Naam, karibu tena mtazamaji. Naona jumbe zenu ni nyingi kweli. Kuna mmoja hapa amemwelekezea mheshimiwa swali. Anamuuliza, mheshimiwa, je, teknolojia ndio ina shida ama wanaotumia teknolojia ndio walio na shida? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema mimi sioni teknolojia ikiwa na shida yoyote, wanaotumia ndio walio na shida.
Wajua tumesikia kuna vile teknolojia kuwa ilitumika, basi napata tukue kwa hii hali yenye hatuijielewi sisi wenyewe. Na kama venye nilikuwa nimesema, kama Ujerumani wametupilia teknolojia wakaingia kwa manual, na wao ni first world country, sisi tuko third world, you know? So si kumaanisha ni kuwa tunarudi nyuma, ni kusema kwamba kama teknolojia ndio inaleta utata, na tutafute njia ambayo haina utata.
Huyo ni Just Tom ambaye anasema hakubaliani na wewe. Anasema suluhu ni kuwarekebisha wale ama kuwaondoa wale ambao wameleta hiyo shida ya teknolojia. Caro Njeru anasema naye anaona suluhu ipo katika Supreme Court. Roy Ombwanga anasema Raila na Uhuru wako na uwezo wa kukomesha wafuasi wao dhidi ya kitu chochote. Anti Njoki Ndung'u anasema siasa haina suluhu, makali yake yatapunguzwa mara tu NASA ipate kuongoza Wakenya. Ukweli ni kwamba Jubilee wana ukabila. Sijui kama iwapo ni kweli. Mwingine hapa anasema marekebisho ya kikatiba kwa uchaguzi wa urais ndio yanaweza kubadili siasa na uongozi wa Kenya na Wakenya bila kujenga uhasama na uadui. Huyo ni Abu Farhan. Mwingine anasema Abdikadir Hakim anasema hakuna anayeweza kuleta suluhu nchini Kenya ila Mungu peke yake. Mwingine anasema Ivy Masai anasema suluhu ipo mikononi mwa wananchi. Nisome nyingine. Joseph anasema sisi kama wananchi ni wajibu wetu wa kukataana na viongozi ambao hawana malengo mema juu yetu. Niona Frau anasema yeye anaona suluhu ipo mikononi mwa Raila Odinga. Amanda Pete anasema sisi ndio kusema. Sisi kama raia nadhani anamaanisha hivyo. Mtetezi naye anasema suluhu ipo mikononi mwa Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na IEBC. Na sasa tumejiunga naye pia Susan Auma ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa. Pole kwa msongamano. Karibu jijini. Je, wewe binafsi karibu Mombasa Road.
Karibu Mombasa Road.
Je, binafsi wewe unaona suluhu ipo mikononi mwa nani ama suluhu itaweza kupatikana vipi, kwa sababu zimesalia siku 29 kabla ya marudio ya kura ya urais?
Suluhu iko katika mikononi mwa IEBC. Suluhu iko katika wale ambao wamesimamia IEBC, kwa sababu hata hao ni Wakenya. Na unajua ikiwa kweli ni Wakenya wale ambao wanahisia, Wakenya wale ambao wanapenda Kenya, wanaheshimu amani. Sijui kwa nini kama binadamu ukiona mambo si mzuri, watu wanakulia, damu inamwagika, kunakuwa ni destruction. Sijui unakuwa na uhuru upi, sijui unakuwa na amani ipi.
Kwa hivyo ukimaanisha, ukisema kwamba ni IEBC, IEBC kivipi?
Vitu
Nini ambacho wanastahili kufanya?
wale viongozi mimi naona na kubaliana na yule ambaye ametuma ule ujumbe kusema kwamba si teknolojia. Teknolojia ipo, lakini unajua kuna vile watu wa manipulate hiyo teknolojia. Kwa hivyo mi naona watu wa IEBC, ile kilio ambacho Wakenya wamelia, unajua inafika, unasema inafika wakati ambao unaona nchi ama watu wanakuwa umuhimu, vile George Saitoti alisema it comes a time when the nation is bigger than an individual. Nasema wacha kama wanataka mimi ndio nitoke, wacha nitoke basi, kuwe na amani, kukuwe na suluhu.
Ni vizuri umepata, tulikuwa tumejadili hili awali. Je, itakuwa vipi kwamba kila baada ya uchaguzi ama kila baada ya wanasiasa kuibua swala fulani inakuwa kwamba watu waondolewe? Kuondoa watu ofisini ndio suluhu pekee ya kupata kile ambacho Wakenya wanakitaka.
Si hatusemi kuondoa watu ofisini, lakini sasa watu wao ndio wako na wao ndio ambao wanafanyia hiyo kazi, wao ndio wako na mamlaka. You see, wao ndio wako na in charge na wako na hiyo duty wamepewa na Wakenya. Na kuna ile kitu tunasema take responsibility. You take political responsibility, unachukua personal responsibility, social responsibility. Kwa hivyo ikiwa wewe umepewa uwajibike na kazi fulani, alafu hiyo kazi haifanyiki, ni vizuri wewe kama binadamu unachukua ile responsibility, wasema ya kwamba hata kama ilikuwa ni kufeli kwa teknolojia, Lakini kulikuwa na msimamizi ambao ni mwanadamu. Huenda hukufanya hapa na pale. Na tumeona hata ile communication ambayo hata Chebukati mwenyewe ana communicate na watu wake, ile majibizano ya Chebukati na Chiloba inaonyesha kwamba kulikuwa na shida. Na kusema ukweli, sijui vile mwenzangu anasema, uchaguzi wa August tarehe 8 haukuwa wa huru. Achana tu na hii Supreme Court. Angalia kesi ngapi ambazo tumeona ziko katika watu wamepetition High Court, Magistrate Court. Inaonyesha kuna kitu. Na hata tukisema kwamba tuende hawa watu hatuna imani, Wakenya wengi hawana imani. Ukiwa na Wakenya 50%, nusu ya Wakenya hawana imani. Hata kama wale wengine kama wakina mwenzangu huyu wana imani, lakini hatuwezi kuwa na amani. So mimi naona ya kwamba Chebukati yeye ndiye amesimamia IEBC. Na yeye anaweza tafuta timu ambayo si ya hawa watu. Si lazima awe Chiloba, si lazima awe nani, na aseme basi tufanye kazi.
Muda upo wa kufanya hivyo, kufanya hayo marekebisho.
But you see, I don't want to believe ati kwa hiyo institution hiyo ya IEBC ati ni Chiloba tu na wale watu ambao wapo. Nataka kujua kwamba kuna hata wadogo wao. Na ikiwa kuna wadogo wao au hata pia wamehitimu tu vile Chiloba amehitimu. Ukisema kwamba huyu mtu amfanya kosa, acha nikuulize, katokelezea and God forbid kwamba kitu inafanyika alafu maafa yawe, Chiloba asiwe hai, Chebukati asiwe hai, mtu mwingine asiwe hai, na kuuliza swali, hatutafanya election?
Langu ni kuuliza maswali, si kujibu maswali.
Sisemi litafanya. So nauliza labda huyu mwenzangu au wale ambao wanasema lazima Chiloba awe.
Na labda
Kitu inaweza fanyika, hatusemi siombi hivyo, lakini nasema ikafanyika hivyo, hatutakuwa na uchaguzi, tutakuwa na kuna watu pale, kuna madeputies wale ambao wanaweza bado wakafanya hii kazi.
Na katika hili swala la IEBC, kwa sababu wengi wamekuwa wakikosoa IEBC kwamba haijajukumika, lakini kwa takriban mara nne pande zote mbili zimeagizwa zifike mbele ya IEBC kwa mazungumzo ya kujaribu kuleta suluhu. Pande zote zimesusia. Jana waliandika barua nyingine kuitisha mkutano wa hapo kesho kusema kwamba wangependa wakae na wadau wote wazungumze, watafute mwelekeo na suluhu ya tatizo hili. Lakini hadi sasa sidhani kuna yeyote ambaye ameonyesha nia ya kutaka kuketi katika hayo mazungumzo na IEBC. Je, bado IEBC Jumatano wameitisha mkutano, waliandika barua jana kusema kuwa kufanyike mkutano siku ya Jumatano.
Ilikuwa ni kesho, ilikuwa ni kesho.
Je, lakini kuna yeyote aliye na nia ya kutaka kuzungumza? Kwa sababu kusema IEBC haifanyi ni kitu kimoja, na wao wenyewe wanaitisha mkutano, pande zote zinasusia.
Nafikiri siku ya mkutano ni kesho kama sijakosea. Lakini Zubeda, ni vizuri tena tufikirie bado na turudishe mawazo yetu nyuma kidogo mahali tumetoka. Na shida yangu kama nimekuwa nikisema ni kuwa haya matakwa yataisha lini? Kwa sababu utapata kwamba tunafika hapa tena wanafungua ukurasa mpya wa matakwa ingine yenye wanataka. Na tukiangalia hawa commissioners wa IEBC, na tukikumbuka venye hata hawa wananasa bado waliwasukuma kila siku, walikuwa wanasukuma ni kama bado hawakutaka uchaguzi. Kama unaweza kumbuka vizuri sana, mpaka dakika ya mwisho bado walikuwa wanakaa ni kama hawataki uchaguzi, wanawasukuma. Hata mimi naona hawa watu walijaribu sana kuwa waliweza kufanya uchaguzi tukiangalia ile environment ambayo walikuwa nayo. Kwa hivyo kwangu mimi pengine sitasema kuwa IEBC ndio shida. Na ni vizuri tena kujua kuwa hakuna process hata moja, hata uende Amerika ama uende wapi, hakuna uchaguzi unaweza kufanywa na usikose pengine kajambo kamoja ama tuwili ambayo haijaenda vizuri. Na ile jambo tunatakana kuangaliwa ni kwamba yale pengine makosa kidogo imetokea na yale matokeo tumepata, kuna venye hii makosa kidogo ingeleta mabadiliko kwa yale matokeo tulio nayo. You know?
Nipate maoni ya mwisho kutoka kwako Susan, kwa sababu muda ndio huu nao umetupatia kisogo. Kwa sababu sasa hivi kila mmoja anaona kuwa Kenya ni kama imegawanyika, na migawanyiko hii wengi wanasema inasababishwa na matamshi ambayo yanatolewa na viongozi wa siasa, kwa sababu kila upande unavutia kwake. Je, tunaweza kuleta vipi utangamano kabla ya uchaguzi? Kwa sababu sasa viongozi wenyewe wanaonekana kila mmoja anaona yeye ndiye ako sawa kuliko yule mwingine. Kwa hivyo suluhu inaweza kupatikana vipi kabla ya uchaguzi?
Mimi naweza sema ya kwamba labda hii kabla ya uchaguzi hawa viongozi waulizwe. Je, umesema tu hapo wanaitwa na IEBC hawataki Kwenda mbele ya IEBC kuzungumza. Kila mtu anaona yeye ni mshindi. Kwa hivyo na ukiona hawa viongozi wawili, kila mtu ana command support karibu ya nusu ya Kenya. Na mi najua vile tumegawanyika kwa msingi wa ukabila ni si jambo mzuri, kwa sababu inamaanisha yule ambaye hata tukirudia uchaguzi, yule ambaye atashinda election, saizi ile matamshi ile ambayo tumekuwa nayo inamaanisha ya kwamba legitimacy haitakuwa total, hatapata total 100% political legitimacy. Kuna tu watu watamwambia sisi hatukutambui. Kwa hivyo labda huenda pia wakafikiria kama ni hivyo, mbona wasiongee basi? Mbona wasiongee?
Waongee nusu mkate.
Sijui kama ni nusu boflo nusu nini.
Kwa kuongoza hayo mazungumzo ndio hajulikani ni nani, lakini kulingana na zile kauli ambazo zimetumwa na wananchi, asilimia 24 wanaamini kuwa suluhu iko kwa IEBC, asilimia 37 wanasema suluhu ipo mikononi mwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, asilimia 2 ni viongozi wa dini, na bado asilimia 37 wanaamini wananchi wenyewe ndio walio na suluhu ya utata wa kisiasa uliopo nchini kwa sasa.
Kama ni wote. Sioni hapo viongozi wa dini kwa sababu wamefeli.
Naam, Wakenya wamewapa asilimia 2 peke yake.
2%.
Nasema asanti sana kwa kuungana nasi katika mahojiano haya. Tunatumai kwamba suluhu itapatikana, kwa sababu ndio sasa hali imeharibika vile ambavyo ilivyo kwa sasa, migawanyiko inaonekana hadharani na tunatumai kwamba suluhu itapatikana. Susan, pole sana umepata muda mdogo kwa sababu muda nao ndio huo ulikuwa umeshapita kidogo.
Hamna.
Susan Auma ni mjuzi wa masuala ya siasa na tumekuwa naye Wanjiku Kibe ambaye ni mbunge wa Gatundu North. Shukran sana.
Asante.
Tutakuwa tukiangalia bunge litaamua vipi hasa kuhusu ile bajeti iliyowasilishwa ya takriban shilingi bilioni 10. Ali Manzu yuko tayari na taarifa za KTN leo, atakujuza mengi zaidi kuhusu matukio ya hii leo. Jina langu ni Zubeida Koome. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Usiku mwema.
Asante.